Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, na tupo kwenye darasa ambalo tunahitaji umjue Bwana wetu Yesu vizuri, uweze kujua ni nini kilitokea, Mwokozi wako ni wa aina gani, kwa sababu unachokiangalia duniani kwenye maisha yako na safari yako ya kuelekea kule unakokwenda ni Bwana Yesu tu. Kwa hiyo focus ya maisha yako ni kumwelewa Yesu vizuri. Watu wengi duniani mafundisho yao yanakuwa ni kwa ajili ya wao wenyewe na matokeo ya kuhitaji mafanikio yao wenyewe. Lakini watu wengi hawataki kufocus kwa yule ambaye anaweza kukufanya nyota uwe mtu mkuu, lakini pia uweze kutembea katika neema na uweze kuona wokovu mkuu wa kumwamini Mungu na kuweza kumuona siku ya mwisho. Sasa leo kama unahitaji kufanikiwa, kuna vitu juu ya Bwana wetu Yesu lazima uvielewe, historia yake, maisha yake na yoyote aliyoyafundisha ili aweze kuenenda katika misingi ambayo itakupeleka viwango vingine. Sasa leo tuna topic ambayo ni nzuri, itaweza kusaidia. Leo tunaenda kuangalia kwamba Yuda aliongea na watu aina hizi mbili ili amsaliti Yesu pale mkutano ulipokuwa hakuna. Kwa hiyo Yuda alikuwa anatafuta mazingira ya kumsaliti Yesu ambapo hakuna watu, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa kumsaliti Yesu, kumkamata Yesu, kwa sababu walihisi watu wangeweza kuwapiga kwa mawe, kwa sababu watu wengi walikuwa wameamini na wanamwamini Yesu ni nabii mkuu na ndiye Kristo aliyekuja kukomboa ulimwengu. Sasa swali la leo tukasema kwamba Yuda aliongea na watu aina hizi mbili katika process ya kumsaliti Bwana Yesu. Walikuwa ni majemedari, lakini pia walikuwa ni wakuu wa makuhani. Tusome kitabu cha Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba ikakaribia siku ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari. Akasema na watu gani? Wakuu wa makuhani na majemedari, jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha ambaye vilikuwa ni vipande 30. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo na mkutano. Hapo ndipo process nzima kwamba shetani kwanza alimuingia Yuda, kwa hiyo akambadilisha mawazo. Kwa sababu gani shetani aliweza kuingia kwa Yuda na si wengine wa wanafunzi? Ni kwa sababu Yuda alikuwa na tamaa. Yuda alikuwa anamdharau Yesu. Yuda alikuwa hajawahi kumwamini kama Yesu Kristo ni Bwana, bali alikuwa anamuita mwalimu, Rabi. Kwa hiyo Yuda still alikuwa ni mtu ambaye anataka achukue position ya Yesu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye tamaa, mwenye kiburi, mwenye majivuno na mtu asiyetaka kuongozwa, bali anataka yeye ndo awe kiongozi. Kwa sababu ya tamaa hizo, basi shetani akachukua advantage. Na wewe kwenye maisha, pale unapotaka wewe kuchukua utukufu wa Bwana Yesu anapofanya kitu kwenye maisha yako, basi jua roho chafu ni rahisi kukuvamia na kuanza kutesa maisha yako. Kwa hiyo leo acha tamaa, acha kitu chochote ambacho kinaweza kumfungulia milango shetani. Unapomwamini Yesu ukatembea chini ya uvuli wake, ukawa tayari kumwona kama Bwana wako na ukawa tayari kutumikia, kuwa humble, kunyenyekea, kutii, nakupa uhakika mambo yako yataanza kunyoka, utaanza kuwa mtu mkuu, maisha yanaanza kubadilika, na hapo ndipo utaanza kugundua kwamba wewe una thamani katika Kristo. Kumbuka, chochote hapa duniani kilichopatikana baada ya kuporwa na shetani, baada ya kumnyang'anya Adam na Hawa, Yesu Kristo ndiye ameshikilia ufunguo wa mbingu, wa dunia na wa kuzimu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo basi yeye anaweza kuamuru chochote. Kwa hiyo tukikubali kuwa humble kupitia jina lake, tukawa wanyenyekevu, tukawa watiifu, tukawa tayari kujifunza na kubeba mzigo wake laini na nira yake laini na mzigo wake mwepesi, nakupa uhakika tutafanikiwa. Ndio maana Yesu akasemaje, njoni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, na hakika Mtapata raha. Leo badilika rafiki yangu, nakupa uhakika. Leo ukimwamini Yesu Kristo, ukatembea naye, ukatembea bila mashaka, nakupa uhakika hapo ndipo maisha yako yataanza kuwa makuu na utaanza kubadilika na kuwa nyota hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikukumbushe tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu ambao walikuwa hawajui kutembea katika nguvu za Mungu waziwazi na walikuwa wanapitia changamoto, vikwazo, vizuizi. Leo maisha yao yameanza kufanikiwa na wameanza kuwa nyota. Ni lini utaanza kusoma vitabu vyetu ili maisha yako yabadilike? Ni lini utaanza kumwamini Yesu ili kutembea katika njia yake? Ni lini utaanza kutembea katika usafi na kuacha mambo yasiyofaa ili nyota yako ianze kung'ara? Kumbuka, hukuumbikwa kuwa giza, hukuumbika kuwa kivuli, hukuumbika kuwa ni mtu asiyefaa, hukuumbika kuwa ni mtu ambaye huwezi ukawa nyota hapa duniani. Wewe unaweza kuwa chochote unapomwamini Yesu na kumkiri na kutembea ndani yake. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you so much in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.